Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Rais William Ruto ametoroka kutoka kwa taifa letu la Kenya, ameelekea taifa ambalo linaitwa Azerbaijan. Na kuna sababu ambayo imenifanya nimesema ametoroka. Kuwa mpole nikuelezee. Jumatatu ya tarehe 18, all the matatu circles wametangaza maandamano kulalamikia bei kubwa ya mafuta. Mnaelewa mafuta yaliweza kuongeza bei katika taifa letu la Kenya, na hili ongezeko la bei ya mafuta, mtazamaji wangu, litafanya maisha kuwa magumu katika taifa letu la Kenya, na yatafanya bei za kila kitu kupanda including fare. Sasa Matatu Association wakaandika hivi: Nationwide Transport Sector Strike Notice, Monday 18th May 2026. Under the Transport Alliance, Transport Associations hereby issue a nationwide strike notice effective Monday 18th May 2026 in protest against the continued sharp and unjustified increase in fuel prices imposed by the government through EPRA. Following a high-level joint stakeholders meeting held today, which was on Friday in Nairobi, representatives from the following sectors unanimously resolved to commence the countrywide industrial action and peaceful protest. The Motorist Association of Kenya, with affiliated association Matatu Owners and Operators, Boda Boda Association, Digital Cab Operators, Tourist Vehicle Operators, Cargo and Freight Transporters, Commuter Representatives, Motorist and Private Vehicle Owners, Borehole Drilling Machine Operators, Generator Owners and Operators, other fuel dependent sectors severely affected by punitive fuel prices. The meeting noted with great concern that the fuel price increase announced on May 14th has worsened the already unbearable cost of living and directly contributed to skyrocketing commodity prices affecting every Kenyan household. The stakeholders jointly demanded the following: immediate withdrawal of 14th May price increase, harmonization of fuel prices to prevent dangerous and illegal mixing of fuel products with kerosene, immediate disbursement of EPRA for failing Kenyans and enabling exploitative for our fuel prices. The Transport Alliance further calls upon all Kenyans suffering under the burden of high fuel price cost and rising commodity prices to join the nationwide protest beginning on Monday. Unaona, the matatu sector, magari ya usafiri wameitisha maandamano Monday ya tarehe 18 Mei. Eric Omondi naye ameitisha maandamano Jumatatu. Ameambia Wakenya wajitokeze na vibuyu barabarani waandamane. Eric ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Matatu owners na wao wamesema nini? Ni maandamano. Maandamano kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. ODM ambayo iliingia kwa serikali, instead ya kukashifu utawala wa Rais William Ruto kuongeza mafuta, they are attacking Rigathi Gachagua. I'm now shocking or I'm now shocked To learn that ODM they are attacking Rigathi Gachagua as Mkabila instead of attacking William Ruto kwa kuongeza bei ya mafuta. Sasa kipindi ambapo nilisema kwamba Rais William Ruto alitoroka kutoka kwa taifa letu la Kenya, ninajua kwa sababu kila wakati maandamano yanapotangazwa kwa taifa letu la Kenya, Rais William Ruto huwa anatoroka, anakwepa hayo maandamano. I don't know why. Last month serikali ya William Ruto ilipoongeza mafuta, Wakenya waliandaa maandamano. William Ruto kusikia maandamano alitoroka, akaenda sijui ni France ama Italy, akaenda kuangalia situation kutoka pale, akaachia Kindiki adeal na maandamano. Kama mnakumbuka 2023 when Rigathi Gachagua was in power as the deputy president, Azimio under William Ruto ya under Raila Odinga walipokuwa wanaandamana, William Ruto alikuwa anatoroka kutoka Kenya, anaacha Gachagua na kumpa instructions a deal na maandamano. Why William Ruto is doing this? Hataki chochote iwapo kitatendeka aweze kulaumiwa. Maandamano ambayo yaliweza kupata William Ruto off guard ni maandamano ya vijana wa Gen Z 2024. Yale yalimpata off guard, hata hakukuwa naamini kwamba Gen Z wanaweza wakajikusanya kuandamana. Now, mwezi wa tano tena bei ya mafuta imeongeza. Diseli sasa hivi ni 250 as we speak. Petroli ni 220 if not 215. Then William Ruto ametafuta njia, ametoroka, ameenda Azerbaijan, eti kwamba anaenda kuchampion kitu ambacho kinaitwa affordable housing. How will that affordable housing help Kenyans? Itasaidiaje Wakenya hiyo affordable housing kuweza kupunguza bei ya mafuta ambayo inawakandamiza wananchi? William Ruto ametoroka kukwepa maandamano ambayo yametangazwa Jumatatu na wiki hii. Kuna kitu ambacho mimi kinanishangaza. Mbona kila wakati maandamano yanapotangazwa William Ruto anatoroka? Yaweze ikawa wewe ndio utaweza kuinterpret, maybe utasema kwamba William Ruto ameenda kikazi, lakini as per me it feels less like traveling and more like fleeing away from the protest and observing from far. Something is not adding up. Mimi ninaona kwamba William Ruto anaona joto la maandamano linaweza likawa kali. Sasa ametoroka, amepeana orders, ameenda aende kuangalia kutoka mbali jinsi ambavyo situation inaendelea kwa Kenya. We cannot continue like this. They are making life to be unbearable. Na kipindi ambapo alikuwa deputy president, yeye ndiye alikuwa anamfinya Uhuru Kenyatta, alikuwa anamkashifu Uhuru Kenyatta na kusema kwamba Uhuru Kenyatta anaongeza bei ya mafuta. Sasa hivi those people who were castigating Uhuru Kenyatta like Moses Wetangula, like William Ruto when they were in opposition 2021, wao ndio wanaambia wananchi sasa hivi kwamba sio William Ruto ameongeza bei ya mafuta, eti mafuta yameongeza kutoka rubaa za kimataifa. Kama ndio William Ruto sio yeye ameongeza bei ya mafuta, mbona mafuta Uganda ni bei rahisi na Uganda hawana ocean mahala ambapo wanapitishia mafuta? Uganda wanategemea mafuta kupitia Kenya yafike Uganda. So does it mean that mafuta ya Uganda Kutoka mahala ambapo yanatolewa, yanaandikwa kwamba hii ni fuel ya Uganda, haiwezi ikaongezewa ama haiwezi ikaongezewa pesa. Inaandikwa kwamba mafuta ni ya Uganda. Wakiona mafuta ya Uganda wanaacha kupigana, lakini wanapoona mafuta ya Kenya wanapigana na kuongeza bei. What kind of reasoning is this? The government leaders are telling Kenyans that ni global market imeweza kuongeza mafuta. Ladies and gentlemen, William Ruto has run out of Kenya to observe from far about the planned protest from the matatu sector and by Kenyans. What is your take? We cannot continue like this. The president angebaki Kenya aangalie mbinu ya kusaidia Wakenya, sio kutoroka kutoka Kenya. Anatumia ndege ambayo tunalipa mamilioni kwa saa kwenda Azerbaijan kwenda kuwafundisha sijui ni mambo ya housing. How will that housing help Kenyans? Tunatoa pesa zetu kuchanga au kujenga, na hizo nyumba tena wanatuuzia. Hizo pesa zinaenda wapi? What is your take?